Nataka utuambie ile watu wanakufa kwa TB, ile watu wanakufa kwa asthma, kwa sababu sasa ukimwi, kwa sababu hii watu yote hii category amshua mweka kwa corona yote, ndio namba iendelee kuwa kubwa, muendelee kuongea peke yenu, muendelee kufanya siasa ile mnatoka. One day we shall talk. We don't need 2 days. We just need one day. Mtapiga huyu mtu wetu na maliza. Lakini wakati tutatoka tufanye mkono namna hii, tusalimie wananchi, ndio utajua nchi inaelekea wapi. Tumekubaliana wananchi, tukae pamoja na hatuna shida. Mungu awabariki na Mungu aendelee kuwaweka pamoja. Yes. Rais atuambie, hajatuambia. That's what we were waiting. Kama angetuambia tungekaa chini. Hata mtu akikosana na bibi yake, si wanaongeaga na wanaita wazee. Wanasema oh, huyu, na tunasema Basudi wewe kwa Ukalenjin, kwa Ukikuyu, kama umekaa miaka hiyo huwezi kutupa hii bibi, jengee pale karibu. Akaage hapo. Yaani kuna mambo Biblia imetuambia na wachungaji tuko naye hapa. Hata kama dhambi zenyu ni nyekundu kama damu, mkikubali kupindukia Mungu na kutubu, atasiosha zitakuwa kama theluji, nyeupe kama theluji. Hii kitu tunaongoza sasa, inasemekana ati ni DP, vita yote imeelekezwa kwake. Watu sita wanapiga mtu mmoja, na mimi nashindwa. Hii watu sita wakati waliungana siku nyingine, si walikuwa tano? Walikuwa 5. Mudavadi, Raila, nani walikuwa tano. Sasa wameongeza mwingine mmoja. Na siku nyingine walipigwa na watu ngapi? Mbili. Sasa waungane tu, it will be the best, kwa sababu watapigwa na mtu huyo agenge. Mtu mmoja ndio atapambana na nini? Na hao watu sita. Na sisi tunataka amani na tunaombea uhuru. Mungu akuguze ufikirie pahali tulianza. Na Mungu akuguze ukae chini na deputy. Hakuna makosa, mazungumzo haiwezi kuzungumzwa. Lakini the more you are doing it and you are not telling what is the problem, the more sympathy vote tunapata. Because we don't know why. We don't know why. Na ndio unaona Wakikuyu wamekazana kabisa kusupport deputy president. Why? Mkikuyu kuna saying inasema uta mugete unagone kihoto. Yaani utaweza chukua mshale, mimi nataka kupiga Sudi. Aniambie neno moja tu ya haki, hiyo mshale ivunjike. Kama tungejua hiyo, hatungekuwa na shida na tungesema tusameheane, tuende safari moja. But the more you are going, we are messing the whole country. Si Senate, si bunge, si wananchi chini, we have been nini, lakini tumekubaliana na Sudi, tutazunguka sisi kuweka watu pamoja. Hiyo ndio lengo letu. Vile tuliweka 2013, ile walituachia haijatoka kwa sisi, tutazunguka zaidi, kuzunguka kila pahali kuweka watu wakae pamoja na kila mtu akule haki yake, na Mungu atabariki sisi kwa hiyo kazi nzuri ambayo tunafanya. Hakuna magoti haitapigwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu utapiga useme nini? Ulitenganisha watu ama uliunganisha watu? God bless you. Na wasiwasi, kwani Jubilee iko wapi? Si tuko pamoja? Sio watu ni sita sijui saba.
Chama iko pamoja, lakini hata kama kuna utengano, lakini Jubilee ni moja, na Jubilee si ya mtu, ni ya Wanakenya wote na wenye waliunda Jubilee.
Pamoja. Yes. Jubilee ni moja. Yes. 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 Watu milioni 8. Si walipigia Jubilee nini? Kura. Wamesema kitu. That's why we should consult. Iko namna gani? Hawa wengine hata tuwajui walitoka wapi. Sijui walitoka sehemu gani. Na unajua shida yetu.